Mkoa wa Mbeya linamshikilia mtendaji wa kijiji cha Sangambi wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya ambaye anaitwa Joseph Nangale, huyu ana umri wa miaka 45. Huyu anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya kijana ambaye anaitwa Aaron Mbuba, huyu ana umri wa miaka 18 na ni mkazi wa kijiji cha Chalangwa wilaya ya Chunya mkoa huu wa Mbeya, na anashikiliwa kwa kosa kubwa la mauaji ambayo yalifanyika kwa kijana huyu, ambayo ilifanywa na huyu mtendaji akishirikiana na wenzake ambao ni askari mgambo. Na ni kwamba mnamo Septemba mwaka huu tarehe 17 huko katika kijiji cha Sangambi, mtendaji wa kijiji hicho Joseph Nangale akiwa ameongozana na askari wa jeshi la akiba au mgambo wakiwa wawili ambao pia ni mgambo katika wanaotoka katika kijiji hicho, waliweza kumkamata huyu Aaron Mbuba, na wakati wanamkamata walimkamata kwa tuhuma kwamba anauza mkaa ambao alikuwa hajalipia ushuru wa kijiji, na pindi walipokuwa wanamkamata walihitaji awape fedha, na yeye aliwajibu kwamba hana hiyo fedha ambayo walikuwa wanahitaji. Na ndipo mtendaji wa kijiji pamoja na huyo mgambo waliamuru wamfikishe katika ofisi yake na kumweka mahabusu na kisha kuanza kumshambulia kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 majira ya jioni, mtu huyu waliweza kumwachia baada ya kuona hali yake ikiwa ni mbaya. Kwa hiyo kufuatia tukio hilo, mtuhumiwa huyu aliweza kuchukuliwa na kufikishwa, marehemu aliweza kuchukuliwa na kufikishwa katika kituo cha mizanati ya kijiji cha Sangambi Septemba 20 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi, akiwa anaendelea kupatiwa matibabu, basi aliweza kufariki dunia kutokana na majeraha aliyokuwa ameyapata kwa kipigo alichokuwa amekipata kutoka kwa huyu mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji pamoja na hawa askari mgambo au askari wa jeshi la akiba. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kuwasaka hawa watuhumiwa wawili ambao ni askari wa jeshi la akiba mgambo hawa, ambao walikimbia baada ya kuona kwamba hali ya mgonjwa ile ni mbaya. Nitoe rai tu kwamba waache tabia hizo. Hao kama viongozi wana tabia hiyo ya kuamrisha kupiga watu,